Bilbadiri kamali kamali ala qadami nabil badiri kamali kamali.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, na naomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hapana mtume mwingine tena baada yake, na ziendee familia yake na sahaba zake wenzake ambao kwa pamoja leo hii dini imesimama na kufika kwetu katika hali ambayo Mwenyezi Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu awazidishe kheri huko aliko, na awazidishe karama, na awazidishe mibaraka, na sisi inshallah atufidishe baraka za kuwa wafuasi wao na wapenzi wao.
Kingine mashallah, nafikiri tunakwenda kwenda mwishoni mwishoni. Ndugu yangu Sheikh Hussein alizungumza pia habari ya kuburuza nguo, kwamba labda anahisi kwamba kutatokea tofauti kati ya wasuni wa kweli na mawahabi kwa tofauti ya kufunua, ya kuburuza nguo au kuikata. Masailul ikhtilafi haya ni masala ya elimu za fikihi haya. Unaona, wenyewe walikuwa wanayamaliza vizuri sana kwa sababu lugha yao hii wanaijua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man jarra thawbahu khuyala lam yanzurillahu ilaihi yaumal qiyama, atakayeburuza nguo yake kwa majidai, kwa majidai ni muallaqu ala alkhaira hiyo, kwamba atakayeburuza nguo yake kwa majidai anafanya majivuno, lam yanzurillahu ilaihi yaumal qiyama, Mungu hatomwangalia. Sio kutomwangalia kwamba hamuoni, maana ndio tatizo la lugha za watu kuvamia bila kwenda shule. Hatomuangalia maana yake ni kwamba Mungu hatomuangalia uangaliaji wa rehma. Sawa. Fakala Abubakari ya Rasulullah inna izari yastariki. Abubakari akasema, mjumbe wa Mungu, hakika nguo yangu mimi inacherereka, bimaana kwamba inaburuzika, ila an atahadahu, ila tu kama nitainyanyua juu. Kunyanyua juu, yani ile desturi ya ukisimama nguo yako kama ndefu unashika unaivuta juu. Na huu ndio utaratibu alikuwa akiwafundisha Mtume maswahaba zake. Nitakuonyesha sasa hivi hapa. Mtu mwenye nguo ambaye ameivaa ni ndefu, halafu ukiishika ukiinyanyua juu, unakuwa huko kwenye hiyo kesi ambayo Mtume anaongea. Nitakuonyesha sasa hivi. Manake swala la kuburuza nguo Mtume mwenyewe alikuwa akiburuza. Sawa? Min ghairi khiyalai, bila kufanya hiyo nini. Sasa hivi hapa nitakuonyesha. Unaona bwana? Sasa Sayyidina Abubakar aliposema hivyo, faqala Rasulullah, Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, innaka lasta mimma yafalu khuyala. Hiyo kesi imeishia hapo. Kama wewe ukitembea na hiyo nguo kumbe unainyanyua juu, basi wewe humo katika wanaofanya hivyo kwa kiburi. Kesi imeisha. Yaani hapa ingekuwa watu wamesoma dini na wakasoma na hii lugha, hii kesi imefanyaje? Imeisha. Aliposema mtu anayeburuza nguo yake kwa majidai, Mungu hatomwangalia jicho la rehema siku ya Kiyama. Abu Bakari akamwambia radhiallahu anhu, mimi ya kwangu inaburuzika mjumbe wa Mungu, ila mpaka nikiinua juu. Akamwambia, maadamu wewe unainua juu, basi wewe humo katika wanaofanya kwa kiburi. Maana mtu anaofanya kiburi, hizo sehemu za kuburuza ndio angependa asiinue juu. We maadamu hizo sehemu ambazo nguo yako inachirizika unainua juu, basi we humo katika hilo kundi. Kwa hiyo Abubakari ameendelea kuvaa nguo yake ndefu kwa kutembea huku ameinua juu anapotembea nayo, na hili ndio funzo la Mtume. Kwa hiyo hakuna kesi hapo, isipokuwa watu kutafuta maneno tu, mradi aonekane anajua basi. Iangalie katika Sahih Bukhari, hiyo ni hadithi namba 5784. Imam Muslim kapokea baadhi yake hiyo hadithi. Imam Nawawi katika Riyazu Salihina, sawa, ameandika mlango kabisa, babu fi sifati tulil qamisi wal kami, sawa, mlango wa kuonyesha sifa ya urefu wa kanzu, sawa, au urefu wa nani mikono ya nani mikono ya kanzu. Mtu anaweza kushona mkanzu mkono mpaka unaburuza chini, wenda azimu huo, sawa. Kwa hiyo akada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahrima jarri thawbi wa isbaru al-izari ala al-makhirati wal batal. Mtume kafungamanisha kwamba nguo inapoburuza, sawa, uharamu wake unatokana kama utaambatana na hicho kitu kinaitwa nini? Al-khaira, kiburi, wal batal, jeuri, sawa, kutafuta masifa na vurugu kama hizo, maana unachezea sasa. Unaona pale alipomwambia Sayyidina Abubakari, innaka lasta mimma yafalu khuyala, wewe si katika wanaofanya kwa kiburi. Maana ungekuwa unafanya kwa kiburi usingethubutu kusema hapo mahala unapopita si pazuri, unyanyue juu. Ni usafi tu Mtume alikuwa anasimamia, kesi imekwisha. Sawa.
Na ndio maana yeye mwenyewe Mtume alikuwa akiburuza nguo. Bibi Sayyidatina Aisha radhiallahu anha anasema kadima Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Haritha aliingia. Unaona eh? Bibi Aisha anasema kadima Zaid ibn Haritha, aliingia Zaid ibn Haritha Madina, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumbani kwangu. Bi Aisha anasema fatahu fakara albaba, akaja akagonga mlango, fakama ilaihi Rasulullah, Mtume akasimama anamfuata huyu bwana Uriana, yuko mtupu, yajuru thaubahu, nguo yake anakwenda akiiburuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam yajuru thaubahu, anakwenda akiiburuza nguo yake. Anasema wa maraaitu Uriana kabla wala baada, baada ya hilo tukio la siku hiyo sikuwahi kumuona tena Mtume akiwa mtupu baada ya hapo wala kabla ya hapo. Fatana huwa kabala, akamkumbatia halafu akambusu Zaid ibn Haritha. Hadithi iko katika Sunan Tirmidhi namba 2732. Wa kauluha uriana, na huku kusema kwamba katoka akiwa mtupu, min ghairi ma baina surati wa rukuba, ni maeneo ambayo si katikati ya kitovu na magoti. Usije ukafikiri huo mtupu maana yake Mtume katoka uchi, isipokuwa sehemu ya mwili wake kwa juu ilikuwa iko tupu, manake kazuia tu hayo maeneo ambayo ni nyeti, na ile nguo kaenda huku inaburura. Na Mtume si mtu wa kufanya vitu vya ajabu ajabu hivyo, ni mtu makini sana. Kwa hiyo kama ingelikuwa sio sehemu anapopita ni safi, angekuwa makini sana kuhusu hiyo nguo, asingeiacha iburure chini. Kwa hiyo kuburura nguo sawa, kwa maana ya kiburi tu na jeuri ndo alikokataa. Hii ni muallakun ala almakhirati wal batari, basi sawa, kama vile Mungu kwenye Qur'ani anavyosema wala tamshi fil ardhi maraha, usitembee ardhini kwa majidai, majivuno, unadunda, unafanya kiburi, unafanya kujiona kwamba we ni sawa. Sasa ukiitumia hiyo haya ukataze watu kutembea kabisa, si utakuwa mwenda azimu? Mwenyezi Mungu kaalikisha hilo neno na maraha, sawa, kutafuta sifa, majivuno, majidai, usitembee kwenye ardhi. Kwa hivyo sasa wewe usipoangalia hiyo nani ila tulhukumu hapo, si utawakataza watu kutembea kwenye ardhi, udai Mungu kakataza. Twendeni shuleni basi jamani. Kwa hiyo masuala haya sio makubwa hivyo, basi tusema dunia yenyewe imeisha na watu kila mtu anataka kuonekana anajua tu, kesi iliyokuwepo ni hiyo hapo. Lakini Mtume sala salam hajakataza mtu nguo yake kuburuza chini, hajakataza, amekataza sawa, ikifanyika hivyo kwa maana ya makhira. Na ndio maana hata siku moja huwezi kupata mahala popote Mtume kafundisha watu alowakuta na nguo ndefu kwamba kateni, kama Wahabi wanavyofanya, wanawakatia watu nguo na wanakata za kwao, wanadai ni suna Mtume. Ni uongo. Hakuna mahala popote ilipopokelewa suna ya Mtume kukata suruali au kanzu au msuli au nini. Mafunzo ya Mtume jinsi ya mtu kutembea na nguo ndefu yapo. Mafunzo ya Mtume jinsi ya mtu kutembea na nguo ndefu yapo, sawa. Na Sayyidina Abdullah ibn Umar anatufundisha vizuri tu. Fani Ibn Umar radhiallahu anhu makala sema maratu ala rasulillah, nilipita mahala Mtume yupo sallallahu alaihi wasallam, wa fi izari istirkha, na kwenye shuka yangu msuli wangu ulikuwa na kuburuza. Fakala ya Abdallah irfa izarak, akamwambia tu Abdallah, inua msuli wako. Manake nguo kuwa ndefu si kesi, kesi unatembea nayoje? Tunachojifunza hapa kutokana na mafunzo ya Mtume ni hivyo tu, sawa. Namna wewe ukishavaa hiyo nguo ndefu unatembea nayoje? Hilo ndio swali lililokuwepo na funzo Mtume alikuwa akitolea hapo, kwamba nguo hiyo kama utatembea nayo unaburuza ovyo, ina maana wewe utapita nayo kila sehemu inayofaa na isofaa, kwa hiyo utakuwa mchafu. Ndio maana akaelekeza jinsi ya kutembea na nguo za aina hiyo. Naona bwana Sayyidina Abdallah anasemaje? Ibn Umar anasema Mtume akamwambia, ya Abdallah, irfa izaraka, inua shukako, inua msuli wako, inua. Kwa hiyo ainue nini? Ainue juu, kesi imekwisha. Thumma qala zidi, Abdallah akasema nilipoinua akanambia zidisha, sawa, nikazidisha. Fazitu famaziltu atahara hayo, hapo mahala Mtume aliponambia nikitembeaga shukangu niinue mpaka hapo, sikuacha, nimepatia alama na nimekamia kwamba nitatembea njiani huku shuka yangu nimeinua mpaka hapo, sawa. Ina maana shuka yake ilikuwa ndefu, lakini Mtume kamfundisha jinsi ya kutembea nayo, kesi imekwisha. Akasema nikawa hapo aliponiambia Mtume nikitembea niinuege mpaka hapo, ilikuwa maisha yangu utaratibu ni huo tu. Fakala baadhul qawm, baadhi ya watu walimuuliza ila aina, ulikuwa unainua mpaka wapi? Angalia vizuri kuinua. Akasema ila ansafi sakain, nilikuwa nikiinua mpaka nusu ya miundi yangu miwili, miundi hii ugoko nusu yake nainua mpaka nusu ugoko kutoka chini, nashikilia hapo, basi safari imewiva. Iangalie kwenye Sahih Muslim namba 2086. Sawa? Yaani amarahu birafi izarihi, Alimwambia anyanyue shuka, la biqatihi, hakumwambia aikate, kamwambia ainue. Na Abdallah akasema kila nikitembea nilikuwa nikiinua mpaka hapo Mtume aliponielekeza, sio kwamba nilikata shuka yangu mpaka hapo. Kama Kiswahili hatujui, ya nini tunajifanya kujua Kiarabu ya Arabi? Basi ni hivi. Kwa hiyo hakuna kesi hapa, na ndio maana unaona wanachuoni kila mmoja ameona ile rai iliyokuwa sahihi kwake ndio ya kushika. Kuna wengine wamechukulia itilaki ya jambo hili sawa, wametengeneza hoja zao, japo ni za kubangaiza bangaiza, lakini wamejitahidi, manake ndio desturi ya kazi ya bahthi, unaona eh? Lakini wengine wamechukulia takiidi kama Mtume alivyoweka wazi hilo jambo hapo, unaona eh? Na ndio maana basi utaona wanachuoni kila mmoja ameangalia rai ya upande wake, unaona. Mfano Shaukani anasema alhadithi yadullu ala tahrimi jarri thaubi, sawa, huyala hadithi inaonyesha tu kwamba uharamu katika kuburura nguo uko kwenye kuiburura kwa sababu ya majivuno na kiburi. Walmuradu bijarihi, na kinachokusudiwa kwa hili neno kuburuza, huwa jarruha ala wajhi al-ardhi, ni kuiburuza nguo kwenye ardhi, kuiburuza nguo kwenye ardhi. Wa huwa almuwafiqu liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio inayoendana na kauli ya Mtume, ma asfala minal ka'bain, ile inayopitiliza kutoka kwenye hizi fundo mbili za miguu, minal izari, kwenye shuka, finari, ni sehemu ya motoni. Manake kwamba ikivuka ikawa inaburuza chini, halafu maana una sababu gani ya nguo yako kwenda inaburuza chini kama sio majeuri na nini? Kwa hiyo ndio maana Mtume akaweka hiyo tahadhari, unaona. Wa dhahiru taqidi biqaulihi, na akasema ilo kauli iloshinda hapo, wa dhahiru, na kauli iloshinda ataqidi ni huko kufungamana kuburura pamoja na hicho kiburi na ujeuri. Huyala yadullu bimafuhumihi, kwa ufahamu wake haya maneno yanaonekana anna jarra thauba li ghairi khuyala, kwamba kuburuza nguo kwa mtu ambaye hafanyi kiburi, la yakunu dakhila fi hadha alwaid, hakuingii katika nani makemeo haya. Huyo Shaukani anasema hakuingii katika makemeo haya, sawa. Naona. Kwa hiyo ni watu wanapata shida tu, naona na vituko tu, ile hali ya kuonekana kila mtu naye aonekane amesema, naona Haya, Alhafidhu al-Iraqi kadhalika katika Tarahu Tathribi, Alhafidhu al-Iraqi katika Tarahu Tathribi naye kasema hivyo hivyo, ataqyid bil khuyala, sawa. Kifungo kiko kwenye mtu anaofanya hivyo kwa kiburi, yakhruju ma idha jarahu bighairi hadha alqasd, huko kunaitoa sawa habari ya mtu ambaye anaweza kaburuza nguo bila makusudi haya kufanya nini, khaira, sawa, kiburi na kujiona, sawa, huyo mtu haingii hapo, sawa, kwa sababu ya hiyo takyidi, sawa. La tahrima fihi, kwa mtu ambaye anafanya bila kukusudia hilo hilo, hakuna uharamu wowote. Na akasema hii ndio kauli ya Almanawi kama ilivyo katika Faidhul Qadir, mbona juzu ya 5 namba 420. Fakanabi thaubi an badani rabisihi, sawa, nguo hapo imetajwa kwa niaba ya mwili wa yule mtu aloivaa. Wa maanahu, maana yake anasema inna alladhi duna alkabain, inayopita zile fundo mbili minal qadam za nyayo, yuadhabu uqubata lahu, kwamba adhabu itapatikana kwa sababu ya huyu mtu kujihusisha na hicho kiburi na huo siji ujubu na kujionyesha mbele ya watu. Fahuwa min tasmiyati shay'in biismi ma jawarahu, huku ni kukiita kitu kwa jina la kitu kinachokurubiana nacho, au hala fihi, au kinachomwingia ndani yake, yeye anakiingia au kinamwingia. Wanafanya hivyo Waarabu kutaja kitu sawa kwa jina jingine, wanaita dhikru shay'in bilafdhi ghairihi, wanamaanisha hivyo. Imam Suyuti anasema ma asfala min dhalika, yani ma hii ni mausula, sawa, harufu ya kuunganisha hii. Wa asfala binasbi khabaru kana, ikinasibishwa inakuwa ni habari ya kana mahdhufa ambayo imeondolewa hapo kwenye jumla. Wal jumla tusila, na jumla nzima inakuwa ni sila. Wayajuzu kauna, na inawezekana pia iwe maana yake ma ashartia, inaweza kuwa ni harufu ya sharti. Wa asfala ikawa ni fi'lu madhi, fa finari, hii fa finari inakuwa ndio mahaluhu min arrijli, wa dhalika khasun biman qasada bihi alkhuyala. Akasema hiyo ni inawahusu tu wale watu ambao wanafanya hivyo kwa sababu ya kutaka nini? Kutaka sifa, kufanya fujo. Angalia kwenye Tanwirul Hawalik, Tanwirul Hawalik juzu ya kwanza namba 217. Kwa hiyo yako mengi, lakini hizo ni ikhtilafu za wanachuoni. Kwa hiyo yule atakayoona yeye kwake yeye ainue juu, sawa, halaumiwi.
Na yule atakaona yeye atatembea na nguo ndefu, lakini atatembea ameinua juu kama Mtume alivyomwelekeza Ibn Umar, pia hakuna kesi. Kwa hiyo ina maana hapo hakuna anaonekana kafiri wala hakuna anaonekana Muislamu kwa kushindana kwamba huyu ni kukata, huyu sio kukata ni kuacha, na hakuna kafiri hapo, kwa sababu watu wote hapo wana dalili. Mtume aliburuza nguo na watu wote wanajua, sio mara moja, alafu ziko nyingi. Tunaogopa tu kupoteza muda hapa. Unaona? Na maswahaba kadhalika wameburuza sana. Nitakuja kukuleteeni hapa maswahaba walioburuza nguo mmoja mmoja na dalili na vitabu ambavyo habari zao ziko. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sema dunia sasa imechafuka kiasi mtu anaogopa kila kitu. Kwa hiyo ndio maana unaona hizo ni tahadhari tu, au sio? Kwa hiyo namna hii.